Sio solution. Niache niondoke. Niache niondoke. Niache niondoke. Nimekwambia niache niondoke. Amesha.
Wewe Mwadawa. Mwadawa. Mwadawa, hem njoo. Nisikilize kitu kimoja. Haya nilikuwa nayasikia tu kwa watu. Sasa leo nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Huu upumbavu ulioufanya hapa leo ni mkubwa sana. Hujui namna gani unataka kutengeneza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu simtaki kwenye nyumba. Narudia tena. Chaupele simtaki kwenye nyumba. Hivi unataka kutuletea watu gani kwenye nyumba? Umekosa wanaume wewe? Eh? Angalia shape ulionao. Angalia Mungu alivyokujalia. Kweli wakuwa na mtu kama huyo? Halafu unakubali tu kirahisi rahisi. Unaniletea watu wa ajabu. Kwa hiyo kumbe siku zote huo unamleta hapa. Ni kama Mungu tu leo kasema wahi nyumbani, nenda kaangalie. Hivi. Nisikilize. Tupende kugombana. Sipendi huu ujinga. Hivi unataka kutuletea uchuro kwenye nyumba? Au unataka nini wewe? Tumebaki watatu. Sasa unachokitafuta utakipata.
Mbona mnapenda kunikosesha haki zangu za msingi? Kwani sio mwanaume au sio binadamu kama wewe? Kwani ana nini kaka?
Mwadawa, sitaki kusikia upuuzi. Sitaki kusikia kabisa upuuzi. Narudia tena. Sihitaji. Hivi jamii nzima ya hapa angalia ni nani anayeishi na albino? Au ni wewe? Kwa hiyo wewe unataka kujifaharisha kwamba wewe unamfahamu sana huyu, si ndio? Huu upumbavu uwe umeishia leo. Sitaki kumuona huyu mtu kwenye hii nyumba. Na nisisikie nimekusikia sijui uko naye, sijui umesimama naye wapi wapi. Sitaki kusikia hizi habari. Mwadawa, tutagombana humu ndani. Narudia tena. Hujawahi kuniona mimi nikiwa. Sasa nikiwa utanigundua. Acha tuendelee. Si unataka kunijua? Endelea kuwa na huyu mtu. Tutachukizana. Tutagombana. Yaani leo umenikela, umeniudhi. Nani huyu? Unataka kusababisha maafa kwenye nyumba. Unataka kuleta mabalaa kwenye familia. Wewe kwenye familia yetu nani umemuona kuna mtu anaishi na albino? Alafu ndio wewe, si ndio?
Kaka, nimekufuatilia muda mrefu sana na nakuona unalia. Unaweza kuniambia kinachokuuliza ni kitu gani?
Dada, hivi mimi nitakuja kuoa kweli?
Na kwa nini usioe? Hali ya kuwa wewe ni mtu kama watu wengine.
Najihisi kama mtu nisiye na bahati.
Hapana kakaangu, unakosea. Wewe ni mtu ambaye mwenye bahati sana, tena una bahati kubwa sana katika maisha yako. Kwani kimetokea nini?
Hivi dada, unaweza ukanisaidia nikatoka kwenye hii hali yangu ya weupe na nikawa tu kawaida kama wengine?
Hapana kakaangu, ukiongea hivyo unakosea. Huko ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mwadawa.
Bora nimekuona. Kuna vitu sijavielewa elewa kati ya wewe na Mwadawa. Kuna vitu nataka uniambie ukweli. Hivi mkiwa mnakaa wewe na Mwadawa, huwa mnapanga vitu gani katika maisha yenu? Mnatengeneza vitu gani katika maisha yenu? Mnajiandaa vipi kwenye maisha yenu ya baadaye?
Sasa kaka Bunga Bunga, hayo maswali gani? Mwadawa mimi ni rafiki yangu na sio rafiki, ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo tukikutana lazima tuongee kuhusu maisha.
Sijaamini kile nilichokiona leo. Nimemkuta Chaupele nyumbani akiwa na Mwadawa. Kwa hiyo kumbe unafahamu kabisa kwamba Mwadawa anatoka na Chaupele na wewe umeridhia kama rafiki yako, ukaridhia, ukakubali. Ni familia gani uliona sasa hivi inaishi na mtu wa aina hiyo? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimeshampa habari yake. Nenda kamwambie Mwadawa, kaka yako bado anasisitiza Chaupele sio mwanaume sahihi wa kuleta kwenye familia. Nitagombana naye na wewe ni rafiki yake kipenzi. Sipendi Aisha. Kaa naye, zungumza naye Mwadawa.
Chaupele tena?
Ndo nakushangaa wewe. Mwadawa rafiki yako ndinga ndinga. Alafu wache kujua anatoka na nani?
Yaani nakwambia sijui chochote kinachoendelea. Na Mwadawa mimi rafiki yangu hajawahi kuniambia chochote. Si yule albino yule zeluzelu sijui yule.
Huyo huyo. Aisha shoga yangu. Ndo nishakwambia sasa, na kaka mtu ndo kashakwambia kwamba Chaupele na Mwadawa ni mtu na mpenzi wake, na umfikishie hayo makavu yake aliyoambiwa na kakake. Ndo hivyo mama.
Unajua sikuwahi kuwaza kama familia yangu mimi itakuja kugombana na familia yenu. Ila hili linalokuja, narudia tena, hili linalokuja litakuja kuzua balaa katika familia yetu. Kuna vita kubwa sana itakuja kuingia. Ninachoomba mimi kitu kimoja tu, sitaki matatizo, sitaki karaha na mtu. Kaa na kaka yako, zungumza naye. Sitaki undugu na yeye kwenye familia yangu. Sitaki gundu lake kwenye maisha yangu. Naomba lieleweke hilo. Familia yetu sisi haihitaji undugu na nyie eti kwa kupitia kaka yako. Kama ni gundu lake, ni balaa lake huko, sio kwangu. Sihitaji gundu kwenye familia yetu.
Ah, Bunga Bunga. Upasi kunena maneno kama hayo. Kwani yeye kosa lake ni lipi?
Hapa nimetumia maneno ya Kiswahili. Sijatumia lugha yoyote ambayo itakufanya wewe usinielewe. Sehemu gani hujaelewa? Kipi usichokielewa? Nimezungumza na narudia tena. Nizungumze kwa Kiswahili kilichonyooka. Nenda kazungumze na huyo kaka yako. Mwambie hivi, Familia yangu mimi haihitaji gundu kutoka kwake, sihitaji nuksi, mabalaa, karaha, nahitaji amani. Tutaingia vitani. Ajaribu kuangalia familia zingine.
Poa, Chaupele.
Mm.
Tafadhali mwanangu umefika. Vipi kwanza?
Safi, ngoja.
Kama kaa. Poa mwanangu, unajua siku mbili tatu hizi mimi sielewi, nimekuwa ovyo sana kaka. Sina kitu mfukoni mzee. Sasa sikiliza. Fanya manuva basi. Tupate mchana au jua linaelekea kuzama ujue.
Mwanangu, mimi nina shida. Kuna kitu kimoja nahitaji nikuulize. Hivi maeneo gani naweza nikapata mtaalamu wa tiba za asili?
Chaupele, mbona sikuelewi sasa? Yaani mimi nimekwambia swala la kula unaanza kuniambia habari za waganga. Mbona nichanganyia mada sasa? Eti. Alafu mbona kama sikuelewi?
Mimi na shida naye. Yaani kwa sasa hivi nikikueleza huwezi kunielewa.
Sasa sikiliza. Tufanye kwanza ile swala la mchana tule. Alafu habari za waganga niachie mimi. Si unanielewa?
Unachokiongea ni cha kweli kaka?
Wewe nisikilize mimi. Ushanielewa? Nishakwambia swala la waganga niachie mimi. Fanya mpango tule.
Kaka, nakupa hela.
Mambo si ndo kama hayo sasa.
Kaka, hela hiyo. Kafanya mambo yako, mimi hapa leo siondoki, nasubiri unipeleke kwa huyo mganga.
Alafu mwanangu unajua unanivuruga wewe. Alafu umepoa, sio Chaupele ninayemjua mimi. Wewe umepatwa na nini? Eti hizo habari za waganga wewe umeanza lini? Za nini kwanza?
Ah, usianze kunichanganya sasa.
Ah, sio kesi.
Kaka, fanya nilichokwambia.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Asante. Dadako nimemkuta?
Yupo.
Naomba unitie.
Dada. Dada. Abe. Kuna mgeni wako.
Karibu wifi.
Asante. Nimekuja tu kukuuliza. Hivyo ukisikia kakaangu amekufa, utajisikiaje? Sikiza nikwambie. Mimi sihitaji kakaangu akose raha kwa sababu yako. Na kwa nini wewe unamdhalilisha kakaangu? Kisa ulemavu wake. Kwa nini unamnyanyasa kakaangu? Na kama ulijua kabisa hutomweza au umtaki, kwa nini usingemkataa toka mwanzo? Mpaka sasa hivi ushaingia kwenye mahusiano naye, alafu unaanza kumkataa. Kwa hiyo hivi anapolia, anaponyanyasika, kwa upande wenu nyewe mnajisikia raha sana. Ndio hivyo eh? Sasa sikiza nikwambie. Hichi kitu naomba kisijirudie tena. Tutagombana.
Wifi, mbona mimi Chaupele nampenda na sijawahi kufikiria kwamba nitamwacha au nitamtenga katika maisha yangu, kwa sababu ndo mwanaume sahihi wa ndoto zangu mimi. Kampelekee hii taarifa, mwambie nampenda sana. Naomba msinifikirie vibaya.
Eti nampenda. Umpende usimpende, sihitaji kusikia hicho. Ninachokitaka ni kwamba kama unataka kumwacha, basi mwache taratibu kwa hekima na busara. Sijui umenielewa? Na sivyo hivyo unavyotaka wewe kufanya.